Yaani mimi unanichiti na mwanaume, yaani unanichiti mimi, akampiga kibao. Bwana Jose akawa ameingilia ugomvi. Baada ya kuwa ameingilia mshikaji akasema yaani unanipush, unanipush. Sasa Jose baada ya kuwa ameingilia ugomvi, huyu mwamba pia alizidi kupiga kelele, lakini Jose alimwambia subutu tena, yaani ole wako subutu kumgusa huyu mrembo, utaona nitachokuja kufanya. Yaani nitakuharibu hapo uso wako. Mshikaji akasema ah, au sio mwanangu, kwa unanitisha au sio unanitisha? Ngoja sasa nitakuja nikuoneshe. Mshikaji bwana akatwa na anampiga mikwala Jose, lakini Jose bwana alikuwa amesimama kidedea kuweza kumtetea bibie. Mshikaji bwana ikabidi aondoke baada ya kuona kwamba Jose anaweza akamfanyia kweli ujue sometime. Kwa hiyo bwana Jose ikabidi aweze kurudi kwa bibie ambaye ni Gigi na kuweza kumwambia pole bwana, unahitaji kuweza kupumzika. Basi bwana upande wa pili huku tunamuona Alice alikuwa amekaa ndani kwa hasira sana. Na Jose baada tu kuwa ameingia, Alice bwana akamuuliza, "Hey, ulienda wapi? Na hizi kazi zako za huku ndani nani ambaye afanya?" Akamwambia, "Ah madam, nilikuandalia chakula nishakuwekea." Jose akamwambia, "Madam, naenda tu kukipasha chakula chako." Lakini bwana Alice alikuwa amekasirika sana baada ya kumuona Jose ametoka. Akamwambia, "Sasa sikiliza, chakula changu mimi ni cha kuweka kwenye friji. Ina maana utumia akili yako vizuri. Chakula changu mimi ni kuniweka kwenye friji, yani sasa ndio ndo kakipashe." Jose bwana akamwambia, "Madam, tusamahani, naenda kukuwekea vizuri basi chakula ambacho unaweza kuwa unakihitaji." Basi Jose bwana akawa ameweza kuondoka, lakini upande wa pili Alice bwana alizidi kuongea sana. Lakini hiki kitendo bwana, baadaye Gigi akabidi aweze kuongea na dada yake ambaye ni Alice na kumwomba, dada, hivi huwezi kuwa mwema hata kidogo kwa Jose? Hebu jitahidi basi uwe mwema. Akamwambia, niwe mwema kivipi? Yaani kivipi mimi? Kwani mimi ni mbaya kwake? Nimefanya kitu gani? Kwa mfano kwamba nimemfanyia kitu gani? Yeye ni mfanyakazi tu, naomba ufahamu. Akamwambia sawa dada, mimi nafahamu kwamba leo ni mfanyakazi wetu, lakini unavyomfanyia sio kweli. Akamwambia sio kweli kivipi? Tena naomba tu nikwambie tena, mimi sitaki kabisa masuala ya kuwa unatoka toka naye. Kazi zake za hapa nyumbani nani sasa afanye? Bwana, mambo ndivyo alivyokuwa anaenda. Sasa upande wa pili hivyo tunamwona Jose alikuwa amekuja hapa kuweza kuongea na Gigi baada ya kuwa ile jambo limeweza kutokea pale nje. Alimwambia ah, samahani kwa lile ambalo liliweza kutokea pale, ni kifupi mimi mwenyewe pia nimejisikia vibaya. Gigi akamwambia hapana, ni jambo tu la kawaida ambalo limeweza kutokea, kwa hiyo usijisikie vibaya sana. Of course ni mambo tu kawaida katika mahusiano, kwa hiyo naomba tu uwe kawaida. Basi upande wa pili, upande wa Jose huko ikabidi tu aweze kumuelewa Gigi ambacho alichokuwa anakiongea. Zaidi ya yote, Gigi mwenyewe amesema kwamba yule mshikaji tayari hana mpango naye wala hata muwazi kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Basi Jose alimwambia asante madam, kama utakuwa umeelewa kitu ambacho nimekwambia. Sasa bwana, hivyo ndivyo mambo ambayo yakawa yanaenda taratibu. Basi Jose akawa amemsikiliza Gigi kwa umakini sana, lakini sasa upande wa pili tunakumbuka Alice bwana ampendagi sana Jose. Sasa leo hapa Alice alikuwa yuko juu anashuka kwenye ngazi, akawa anatazama chini na kumuona Jose akiwa yuko anafanya usafi, na Jose bwana alikuwa yuko yani ameachia mgongo wazi kwa sababu ya joto, lakini pia na kazi alizokuwa anazifanya zilikuwa zinamfanya asweti sana. Sasa bwana Alice akawa anamtazama kwa macho fulani hivi ya kummezea mate, akamwambia naomba ukaniandalie chai, lakini alikuwa akiendelea kumwangalia fulani hivi huku akiwa anatabasamu mwenyewe. Hatujui ni kitu gani ambacho kinachoendelea katika akili ya Alice kwa sasa hivi. Na hapa chumbani bwana Alice alikuwa katika mawazo sana, akifikiria kwamba ni namna gani sasa anaweza kampata Jose, isitoshe kwamba tayari kashaweza kummezea mate kimtindo fulani. Sasa leo hapa bwana akiwa hapo Jose katika shughuli zake aliitwa na Alice. Alice akamwambia najisikia vibaya, naomba unisaidie kunifanyia massage katika mabega yangu huku juu. Sijisikii vizuri, naomba unisaidie kunyosha mgongo. Hatujajua je ndio plani yake ya kwanza au kweli mgongo unamsumbua. Basi Jose ikabidi tu aweze kumsikiliza bosi wake na kuja kumfanyia kidogo massage. Ila Jose bwana akawa ameshtukia kimtindo fulani kwa sababu alimsikia Alice akitoa sauti fulani ambayo sio nzuri, yani mtu na kando, lakini akawa kama vile ameacha hivi. Alice akamwambia we, hivi hebu rudi hapa, rudi hapa. Sasa unaenda wapi? Suje hapo ni uendelee kunifanyia massage. Bwana Jose ikabidi tu aweze kurudi kinyonge kama unavyoweza kuona basi. Sasa upande wa pili huku tunamuona Gigi alikuwa ameshuka naye kutoka kwenye ngazi hapo juu na akawa ameona hiki kitendo bwana, hiki kitendo alivyokiona ambacho alichokuwa anakifanya Jose hapa na dada yake. Gigi bwana ikawa imemuuma sana ndani ya nafsi yake na akawa amerudi ndani kwa hasira. Of course kwamba Gigi bwana tayari ameshaanza kumpenda Jose, lakini sasa tatizo naye pia Alice naye anaanza kujikuta anampenda Jose. Ila bado sijajua ya mambo yataenda kuishije kwa sababu mshikaji tayari hapa yani ni ampendagi sana Alice kwa sababu Alice amekuwa ni mkorofi sana. Sijajua sasa kwa upande wa Jose kama ataamua kumpenda, je atampenda nani kati ya Alice au Gigi? Twende pamoja na mchakato huu tuone itakuwaje. Sasa bwana ni siku nyingine tena hapa tunamuona Gigi akiwa anashuka na alimkuta huyu boyfriend wake ambaye amekuwa akimchiti lakini pia ni mkorofi sana. Akamuuliza hapa nyumbani umefuata kitu gani? Mshikaji bwana akasema hapana, akabidi ainuke ili aweze kuongea naye. Akamwambia kwa kweli baby, yani niliweza yote kuyafanya, naomba unisamee na nimekuja hapa natamani tuanze maisha mapya. Lakini bibi alikataa, akamwambia haiwezekani na wala mimi sikuwazi wala hata sikufikiri, nimeshaanza maisha mengine kabisa. Mshikaji akaanza kubembeleza akamwambia tafadhali naomba unipe nafasi nyingine, mimi ni mwanadamu, najua ninakosea, najua nakosea, naomba unisamee. Bibi akamwambia hapana, haiwezekani. Ghafla bwana akawa ameshuka sasa dada yake ambaye ni Alice, kama unavyojua ni mkorofi kweli kweli, akamwambia hey, kuna nini hapa? Unataka nini? Si umeambiwa hakutaki, sasa unasubiri nini? Ondoka. Mshikaji naye akasema baby, nisikilize basi kidogo, nisikilize. Alice akamwambia wewe toka nje au mlango uoni vizuri tukuelekeze. Akamwambia mdogo wangu kashasema hakutaki, ondoka.
Ondoka nyumbani, hatukutaki, hatukutaki. Hivi wewe usikii masikio yako mabovu? Bwana wewe alimshushia mbanga na kwambia ni alimfokea. Kama unavyoweza kumfahamu Alice bwana ni mkorofi, yani sijajua hata kama ana boyfriend. Kwa hiyo maisha ndio hivyo yakawa yameanza tena upande mwingine kwa bibia ikabidi tu aweze kumbembeleza mdogo wake kwa sababu tayari ameshaweza kumtimulia mbali huyu boyfriend wake ambaye kwa sasa hivi ni ex, na amekuwa akimbembeleza sana bibia, lakini bibia hana mpango naye. Sasa upande wa pili huku tunamuona Alice pia aliendelea kushindilia bwana, akamwambia haiwezekani, mwanaume ambaye amekutesa, amekuumiza hisia zako, hajali upendo ambao umempa, yaani hajajali chochote zaidi ya yote kwamba ni anakuumiza tu, hajali chochote. Hivi unaanzaje kumfikiria? Unaanzaje kumwaza? Ili iweje? Ili iweje? Sasa akazidi bwana kuendelea kujazia tu pale pale kwamba alipokuwa ameishia kwamba bibi Gigi hataki kabisa kurudiana na huyo bwana hata kidogo, haitaki kabisa kutokea. Basi bwana, hii ni siku nyingine tunamuona Alice akiwa ameshuka kutoka chumbani na anamuita hapa Jose. Jose bwana akawa amesikiliza na akawa amekuja. Alice bwana akamwambia mbona chelewa chelewa bwana, hebu wahi. Basi Jose akawa ameweza kuja na akamwambia kuna zawadi yako hii hapa ambayo nimeweza kukuletea, lakini sio kihivyo kama unavyoweza kufikiria, ni gharama pia hii zawadi ambayo nimekuletea na lazima pia uweze kuilipia. Hatujajua sana maanisha nini baada ya kumwambia hizo kauli. Sasa bwana, bidada ambaye ni Alice akawa yuko chumbani na akawa amemwita Jose. Jose baada ya kuwa amekuja alimkuta Alice alikuwa tayari ameweza kujiandaa kimtindo fulani hivi, na Jose baada ya kuwa ameingia ndani akamwambia sogea tu hapa tuweze kuongea. Kama unakumbuka tulikuwa pamoja, hii ndio introduction yetu ambayo tuliweza kuanza nayo katika mchongo mkubwa huu ambao tuko nao hapa mezani, kazi moja kubwa ya kutosha. Akamsogelea na kuweza kumshika mshikaji kimahaba, lakini Jose tu alikuwa anamkazia kwa sababu na yeye pia Alice waga anamkaziaga sana na alihitaji hata kutokuongea naye, alimtazama tu usoni wala kufanya chochote. Alice alimwambia jamani, mbona umekaza hivyo? Akaendelea kumpapasa, lakini ila sasa Jose alionyesha kutokufurahishwa na hiki kitendo ambacho Alice alichokuwa anakifanya. Alirudi nyuma na kuweza kuondoka bila kuongea chochote kile. Yani na yeye leo aliamua kumkazia. Sasa Alice akabakia na kasirika, anaongea mwenyewe, sasa unaondoka, nimekwambia uondoke. Hivi huyu mwanaume anajiona ni nani? Anajiona ni nani? Yani Alice katika ufahamu wake anahisi pia mapenzi ni ugomvi ugomvi na ana force kama alivyoweza kuzoea siku zote. Sasa leo hapa bwana, baada ya kuwa mshikaji ameweza kumkatalia, yani kumkataa ule usiku, akamwita akamwambia hivi, kwa nini unakataa kitu ambacho ninachokwambia? Mimi ni bosi wako, si unajua hicho kitu? Jose akamwambia nafahamu, lakini kitu ambacho sitaki ni kukuvunjia tu heshima yako. Wewe ni bosi wangu, utabakia kuwa bosi tu. Alice akamwangalia tu, ikabidi aweze kucheka, akamwambia hivi, ngoja kwanza nikuulize, wewe unajiona nani kwanza? Hivi ufahamu kwamba mimi nimekuajiri? Aufahamu kwamba mimi pili pia naweza nikakuelekeza kitu gani ambacho unatakiwa ufanye hapa ndani ya hii nyumba? Hivi unanipangia ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye? Bwana Jose akawa anamsikiliza wala hata hakuhitaji kumjibu lolote lile, na Alice akaendelea kumwambia kwamba inatakiwa uliweke akilini mwako kwamba mimi ni bosi wako na inatakiwa pia uweze kusikiliza. Lakini ghafla Gigi akawa amefika na akakuta haya maongezi yakiwa yanaendelea, akauliza jamani, kuna shida gani hapa, mbona sielewi? Alice bwana akawa amevunga kani kwamba hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea, lakini Jose sasa ikabidi aweze kujibu hili swali, akamwambia madam alikuwa analalamika kwamba nimemwekea chumvi nyingi, wala hakuna kitu kingine ambacho tulichokuwa tunaongea hapa. Basi Gigi akabidi tu aweze kusikiliza, lakini kama vile alikuwa ameshikwa na machale fulani, akaendelea tu kumsikiliza Jose alivyokuwa anajaribu kudanganya na kuweza kuficha ile jambo. Lakini Gigi bwana alikuwa ameshtukia huu mchongo kimtindo fulani, lakini Alice aliendelea kukaa hapa chini akiwa yuko katika hali ya hasira sana na hakujua atafanyaje. Sasa leo hapa bwana akawa ameforce kwamba anahitaji aweze kutoka naye, akamwambia nimekwambia twende bwana, lakini Jose akawa hahitaji. Lakini sasa angefanyaje bwana, kwa sababu tayari bosi ndio hivyo ameshasema kwamba anahitaji kumtoa aende kumsindikiza, kumbebea vitu ambavyo anahitaji kwenda kuvinunua. Lakini bwana, hii ilikuwa tu ni mbinu ya bibi Alice ili aweze kumtenganisha na Gigi na amfanye kuwa karibu yake zaidi. Akamwambia twende. Basi Jose ikabidi aweze kutinga ndani ya mjengo huo, yani ndani ya gari kali kama hii hapo unavyoweza kuona. Lakini alipokuwa ndani ya gari akamwambia sasa sikiliza, naomba nikwambie, hapa tunaenda shopping, lakini nisihitaji kuona ukifanya jambo lolote la ajabu. Jose bwana akawa tu ametulia, wala alikuwa hata amjibu. Akamwambia sasa naongea na mtu gani, mbona hata uongei? Yani naongea mwenyewe jamani, ndo mambo gani haya? Jose bwana alikuwa tu anamsikiliza. Isitoshe kwamba Alice kashaweza kujitanguliza katika muonekano mbaya mbele ya bwana Jose. Basi ikabidi tu aweze kuondoka naye hivyo kimya kimya, yani kibubububu, mshikaji alikuwa ongea afanye chochote, kitu ambacho kilifanya pia Alice aweze kukasirika zaidi. Sasa bwana, baadaye wakawa wameweza kurudi nyumbani, na baada ya kuwa amefika nyumbani ni kwamba Jose alikuwa aongee, yani ni mwendo wa bubububu, lakini pia bibi alihitaji hata kuweza kusikia sauti ya Jose, lakini Jose alikuwa mjibu, ilikuwa ni ndio, ndio nimekusikia, ndio nimekusikia, yani halikuwa hata aongee chochote kile. Jose kiufupi bwana alikuwa muelewi kabisa Alice, na kwa sababu Alice alikuwa ni mkorofi tokea mwanzoni, akubadilika sasa hivi itakuwa ni ngumu sana. Sasa hii bwana tunaona ni wakati mwingine tena bibi alikuwa anahitaji kuondoka, ambaye ni Gigi akawa Kuja boyfriend wake kuweza kumbembeleza, akamwambia baby, nimekuja naomba please, naomba basi ufungue moyo wako. Gigi akamwambia hapana, nimeshasema, nimeshamaliza, siwezi kurudiana na wewe. Mshikaji akamwambia naomba nisikilize, kila mwanadamu anakosea, naomba unisamee, unipe nafasi ya mwisho. Gigi akamwambia tafadhali, nimeshafuta ukurasa. Jamaa akamwambia hapana, naomba basi unielewe, naomba unielewe, nafasi tu ya mwisho, nafasi ya mwisho. Gigi akamwambia haiwezekani na haitakaa itokee tena, huu ni mwisho. Mshikaji bwana akaendelea kubembeleza, lakini kumbe asichokifahamu kwamba tayari Gigi anamfikiria Jose ambaye ni mfanyakazi wa ndani ambaye amekuwa akiwapikia chakula pamoja na kuwasaidia mambo mengine. Na bibie Gigi basi ikabidi aweze kuingia kwenye gari kama hivyo unavyoweza kuona. Mshikaji bwana akabakia tu anabembeleza, baby tafadhali, tafadhali baby, naomba unisamehe, nisikilize basi. Ndio ile wanakwambiaga kwamba unapouliza cha nini wenzio wanauliza watakipata lini. Mshikaji alikuwa analeta nyodo sana kwa mlembo na ikafikia hata hatua akataka kumpiga, lakini leo mshikaji anabembeleza. Sasa hapa tunamuona mshikaji ambaye ni Jose alikuwa akifanya fanya usafi na bibi ambaye ni Alice akawa amekuja na akamsifia akamwambia, "Sasa umefanya usafi vizuri sana. Sijui naweza nikapata kikombe kimoja cha kahawa, maana natamani kupata kahawa. Niandalie kahawa, niandalie kahawa." Jose akamwambia okay sawa madam, nisubirie tu hapo, niweze kukuandalia kahawa. Akamwambia basi sawa, fanya hivyo. Akawa tabasamu kimtindo, afa akapiga nyuma huku. Jose bwana akageuka amekunja uso akamkata jicho. Bibie bwana Alice akabakia tu anaangalia. Yaani kifupi bwana Alice hajui hata mapenzi, hajui hata namna hata kubembeleza. Ashazoea kila kitu ni ugomvi ugomvi tu. Yaani sijajua hata aliwezaje kuishi na mdogo wake ambaye ni Gigi humu ndani. Kila kitu anajua kutumia tumia nguvu. Basi akawa ameondoka hivyo kwa aibu aibu, lakini Jose akawa amevunga kimtindo wa kuongea chochote. Sasa hapa tunaiona kuna gari hapa ilikuwa inakuja, iliweza kupaki. Ilikuwa ni gari ya Gigi. Na hapa sasa tunamuona mwamba bwana, kumbe akuondoka ule muda aliendelea kumsubiria Gigi mpaka arudi. Gigi baada ya kufika akamkuta mwamba bado anaomba, tuambia baby, naomba tafadhali nipe nafasi ya mwisho. Yaani mimi naomba tu, naomba uweze kunisamehe. Sijajua mshikaji anaomba sana kwa nini, au ndio kwamba alikuwa anahudumiwa na Gigi au vipi? Gigi akamwambia hapana, siwezi kurudiana na wewe, siwezi kurudiana na wewe, naomba tu uelewe. Gigi bwana akaweza kufungua mlango na kuweza kuingia ndani. Shindwa kuelewa kwamba ni mapenzi au ni nini, au ni kwamba ndo Gigi alikuwa anamhudumia kila kitu. Kwa hiyo pengine Gigi atakuwa amestopisha huduma ambazo mshikaji alizokuwa anazipata kutoka kwa Gigi. Mwanangu sijajua inakuwaje hapa. Hebu twende tuangalie mwisho wa hii ngoma inakuwaje yani. Bwana we, ni kwamba hii siku nyingine bwana ambapo Alice alikuwa amemchukua Jose kwenda naye shopping, na baada ya hapo sasa Alice alikuwa amerudi na mkali ambaye ni Jose, na baada ya kuwa amefika Jose bwana alikuwa hajafanya baadhi ya mambo ambayo bibi alihitaji aweze kufanyika ambaye ni Gigi, na akaweza kukutana hapa sasa na Jose baada ya kuwa Jose ametoka shopping na dada yake, akaweza kumsalimia madam, habari za jioni. Gigi akamwambia ni salama tu. Basi mshikaji akamwambia Gigi, samahani, kuna vitu ambavyo sijaviweka vizuri. Akamwambia usiwe na shida, nimeweka kila kitu vizuri. Akamuuliza ulikuwa umetoka na dada? Akamwambia ndio, alikuwa ameniomba nikamsaidie baadhi ya mambo. Akamwambia okay, sawa, hamna shida. Kumbuka bwana Gigi anampenda sana mshikaji ambaye ni Jose, na iko Jose ameanza kukishtukia iko kitu kimtindo fulani hivi, lakini Jose kila shopping ambayo amekuwa akitoka na Alice amekuwa akirudi katika hali ya huzuni sana, hatujajua ni kwa nini. Bibie Gigi akamwambia kila kitu ishaandaa vizuri, hata usipate shida. Akamwambia oh, nashukuru sana madam kwa wema wako. Basi mshikaji akabidi aweze kumwaga, akamwambia baadaye basi ngoja niende nikapate chakula. Basi bwana mwamba ikabidi aweze kumwaga bibie na kuelekea chumbani. Sasa hii ni siku nyingine tunamuona Jose alikuwa anajiandaa kwenda kumsikiliza Alice na akaweza kukutana hapa na Gigi. Gigi akamuomba tafadhali, unaweza ukawa na muda kidogo? Jose akamwambia hapana, kwa kweli niko busy. Alice alikuwa amemwagiza vitu baadhi ambavyo Jose alitakiwa aweze kuvipeleka. Gigi akamwambia basi sawa, unaweza ukaenda. Basi mwamba ikabidi aweze kunyosha moja kwa moja chumbani kwa Alice, lakini ilibidi kwanza aweze kupitia jikoni kwenda kuchukua maji. Lakini Gigi alibakia katika hali ya mawazo sana na hakujua namna gani anaweza akafanya, kwa sababu dada yake ameweza kuchukua nafasi kubwa sana kwa Jose. Jose baada ya kutoka jikoni lakini Gigi akamwambia samahani, vipi labda kwa baadaye unaweza ukapata nafasi uje tuweze kufanya mambo mawili matatu sasa kwenye masuala ya game. Jose akamwambia haina shida madam, hata pia kutoka tunaweza toka, ila sio kwa sasa hivi, kidogo nina kazi ambazo Alice ameweza kunipatia. Basi mshikaji bwana ikabidi aweze kumbembeleza hivyo na kumwambia baadaye tunaweza tukatoka kama utaweza. Basi bwana ikabidi Jose kwenda moja kwa moja chumbani kwa Alice, na baada ya kuwa amefika chumbani kwa Alice, Alice alianza kumwambia sasa hivi unasubiri kitu gani? Si nimekwambia nataka tutoke. Nimekwambia tutoke hapa. Lakini bwana mshikaji alikuwa hahitaji kutoka, hivyo tu alikuwa amekaa kimya. Akamwambia namaliza kujiandaa na wewe pia natakiwa ujiandae ili tuweze kuondoka. Nishakwambia tangia asubuhi kwamba nina mtoko nahitaji kwenda. Sasa umekaa hivyo mpaka sasa hivi, hebu nenda kabadilishe nguo huko. Unasubiri nini hapa? Lakini mshikaji akamwambia madam, sihitaji kutoka. Akamwambia hivi tunabishana humu ndani. Mimi nimekuagiza nenda kabadilishe nguo tuondoke. Masuala mengine sitaki kusikia. Nahitaji kuweza kuondoka. Nimekwambia nenda kabadilishe nguo tuweze kuondoka. Bwana Jose kabidi tuweze kuondoka kinyonge bwana. Sasa Alice ni kwamba ni anaforce na hajui hata namna gani ya kuweza kubembeleza. Sasa hapa tunamuona Alice alikuwa amekuja kuchukua mkoba, lakini Gigi akaingia na kuweza kuongea na dada yake. Akamwambia dada, kuna kitu ambacho sikielewi. Dada yake akamwambia kitu gani? Akamwambia dada, sikuelewi pia. Yaani sikuelewi kabisa. Dada yake akamwambia oh, sasa kitu gani ambacho ukielewi? Hebu nakusikiliza, haya niambie.
Gigi akamwambia dada yake, na kuona uko karibu sana na Jose, na hicho kitu sikipendi dada, unafahamu iko kitu sikipendi, nampenda Jose na wewe unajua. Na wewe mwenyewe kwanza ulisema kwanza hauhitaji kuwa na Jose kwa sababu Jose ni mfanyakazi na pia level yake ni ya chini sana. Lakini bwana, wanakuambia siku zote ukitaka kumjua muongo mtazame usoni. Ni kwamba Alice alikuwa anaongea akidanganya, na hivyo hata macho yake alikuwa mtazami mdogo wake kwa kukaza, na alikuwa anaona aibu. Lakini mdogo wake ambaye ni Gigi alikuwa anamwambia dada yake na kuona kabisa. Alice akamwambia hapana, hicho kitu ambacho unachofikiria hakiwezi kutokea hata siku moja. Yani haiwezekani, haiwezekani. Kwanza anaanzaje? Sasa baada ya kuwa Gigi kashaongea na dada yake, ilibidi aweze kuondoka chumbani hapo kwa sababu alikuwa tayari kashamaliza kuongea alichokuwa anataka kuongea. Sasa hapa leo tunamuona mkali ambaye ni Jose aliweza kuingia chumbani kwa Gigi na alikuwa hajaitwa, ila aliingia mwenyewe ili kuweza kuongea na Gigi. Alivyofika alikaa hapo na Gigi alikuwa tayari kumsikiliza kitu ambacho anachotaka kuongea. Jose bwana alimwambia, kiukweli nimekuwa na changamoto sana ambayo inayonisumbua sana kuhusu dada yako, na pia nina changamoto ambayo kila ninapotokaga na dada yako waga ananifokea sana mbele za watu, na ni kitu ambacho nimekuwa sipendi, na ninatamani tu uweze kuongea naye ili aweze kubadilika kuhusu hii tabia. Kikweli imekuwa ni changamoto kubwa sana kwangu. Bwana wewe, Gigi alikuwa akimsikiliza tu, lakini kumbe Jose asijue kwamba Gigi alikuwa pia na hasira na Jose, kwa sababu Jose alikuwa ana focus sana na Alice kuliko yeye. Gigi akamwambia, haya sasa nimekusikiliza, hivi kwanza nikuulize swali, ina maana uelewe mpaka leo mimi nakupenda, na unaanzaje kuwa unatoka na dada? Unafikiri mimi mwenyewe pia siumii? Sasa kwamba badala ya kuweza kupata msaada kwa Gigi, ni kwamba Gigi mwenyewe pia ana hasira na Jose kishenzi, yani kinoma noma, na hawezi kumsikiliza. Akamwambia kwanza mimi sitaki hata kusikiliza unachoniambia, yani naumia hivi, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwanza kama unavyoweza kujua bwana, wivu sometime auaga ni kidonda na ukishiriki lazima utakonda, Swahili wanakuambia. Akamwambia hebu kwanza ondoka chumbani kwangu basi mshikaji. Basi mwamba ambaye ni Jose ikabidi aweze kuondoka, lakini upande wa pili Gigi bwana alibakia tu ameshika kichwa kwa sababu ameongea maneno ambayo kiukweli yametoka ndani ya hasira wala sio katika hali ya kawaida. Lakini sasa upande wa pili huku tunamwona Jose alikuwa katika hali ya mawazo sana na hajui atafanyaje kwa sababu tayari nyumba imeshaanza, wanakuambia kama kitumbua kimeshaanza kuingia mchanga kwa sababu ajira tayari imeanza kuingia vumbi. Sasa baada ya hapo ni kwamba tunamwona Jose alikuwa hapa sebleni na alikuwa ameweka mabegi yake chini, na waliweza kushuka hawa ndugu wawili ambaye ni Gigi pamoja na Alice. Alice bwana alikuwa amekuja hapo nyuma ya Gigi. Gigi alimuuliza kuna shida gani, mbona umeshikilia mabegi? Alice pia naye akamuuliza sasa unaondoka, una sehemu ya kwenda sasa unavyoondoka hapa? Kitu ambacho kilimfanya bibi ashtuke na kumuuliza dada, hivi unaongea kitu gani? Jose alimwambia hapana, nahitaji kuweza kuacha kazi na niondoke. Gigi akamuuliza sasa mbona unaacha kazi sasa inakuwaje, mbona unaondoka? Lakini bibi ambaye ni Alice alimwambia mwache, kwani kuna shida gani, tutajiri mtu mwingine. Kitu ambacho kilimfanya Gigi ashtuke na kumwambia dada yangu, mbona unakuwa na kauli kama hizo? Hivi unaongea vitu gani hivi? Mbona unakuwa utumia akili yako vizuri? Sasa upande wa pili Jose bwana alikuwa tu amekaa na kuwasikiliza ndugu akiendelea kubishana. Alice akamwambia sasa aondoke, kwani kuna shida gani? Gigi naye pia alizidi kumtetea mshikaji na kuendelea kuongea, ni kwa sababu yako wewe, tabia zako ni mbovu, ndio maana anakuwa anafanya vitu kama hivi. Lakini sasa upande wa pili Jose baada ya kuona kwamba ndugu wanapigana kwa ajili yake yeye, bwana Jose ilibidi sasa aweze tu kuuacha ukimya na kuweza kuongea kwa hasira na kuhitaji sasa awaweze kukaa kimya na wamsikilize. Mshikaji aliweza kuambia kwamba anahitaji kuweza kuondoka na wala sio kwa ajili yao, na anahitaji tu kuacha kwa amani ili aweze kuendelea na maisha yake mengine. Basi mwamba ikabidi aweze kukusanya kilicho chake na aweze lakini kilikuwa ni kitu kizito sana kwa bibi ambaye ni Gigi. Gigi bwana alikuwa anatamani hata kulia, na baada hapo akamwambia dada, sasa umefanya kitu gani? Mbona unaongea vitu vya ajabu kwa huyu mtu? Mbona lakini unakuwa uko hivyo? Lakini Alice tu alimwambia hii, sasa mimi nimefanyaje? Akaondoka zake chumbani huku akiendelea kumcheka mdogo wake ambaye ni Gigi. Gigi bwana alibaki tu hapa amekasirika, akasema Mungu wangu sana fanyaje, mtu mwenyewe ndio hivyo ameondoka. Ni kwamba jana tu usiku waliweza kugombana na alimjibuisha majibu ambayo yalikuwa ni sio mazuri. Sasa hii ni siku nyingine hapa tunamwona bibi ambaye ni Gigi alikuwa amekaa hapo sebuleni na halikuwa hana namna yoyote ile, ilibidi tu aweze kukaa, lakini pia sebuleni palikuwa pamoto kwa sababu mawazo yalikuwa ni mazito sana akimfikiria Jose ambaye ni mfanyakazi tu wala sio mtu mwingine mwenye faida kubwa sana. Alijiuliza namna gani sana anaweza akafanya. Lakini sasa upande wa pili huku tunamwona tena mwamba ambaye ni Jose alikuwa muda wote anamwaza bibi ambaye ni Gigi, of course alikuwa pia kashampenda. Sasa tunaona hapa bwana Gigi alikuwa amemfuata Jose baada ya kuwa amefahamu ni wapi ambapo anakopatikana, na akawa anaongea naye, akawa anamsihi sana kwamba aweze kurudi, lakini sio tena kama mfanyakazi bali arudi kama mpenzi wake. Akamwomba, tafadhali naomba unisikilize, naomba unielewe kwa yote ambayo ametokea, sikupenda yaweze kutokea, lakini zaidi ya yote nitaongea na dada yangu ili aweze kukuheshimu, asiwe kama kawaida alivyokuwa. Jose akamwambia hamna shida, nenda kaongee naye kama atakubali, lakini hivi hivi mimi siwezi kurudi huko. Basi mshikaji ikabidi aweze kumsikiliza bibie, na baada hapo basi ikabidi aweze kumkumbatia kwa sababu of course pia anampenda sana. Ni mtu ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu sana, lakini wameweza kuelewana na sio kama dada Alice ambaye ni mkorofi sana. Sasa bibi hapa ambaye ni Alice alikuwa amekaa na alikuwa amekuja sasa, mdogo wake ambaye ni Gigi alikuwa ametoka kwa mkubwa huko kwa Jose. Baada ya kuwa ametoka hapo sasa akawa amehitaji kuongea na dada yake, ikabidi aweze kurudi na kuweza kuongea na dada yake. Kumbuka walikuwa waongee sasa ni siku ya pili baada ya mshikaji kuwa ameondoka. Akamwambia dada, ninahitaji tuweze kuongea. Gigi akamwambia hii sasa kwani kuna shida gani? Wewe si uje tu hapa tuongee, kwani kuna shida? Basi akawa amekuja hapa bibi ambaye ni Gigi akamwomba dada, samahani basi naomba unisikilize, basi naomba kwanza unisamee kwa yote ambayo ametokea, lakini nina shida dada yangu, unajua mimi nampenda sana Jose na nimetoka kuongea naye sasa hivi, ameniambia kwamba yeye hana shida yoyote, kashakusamea, lakini mimi natamani niishi naye kama mpenzi, wala siwezi kuishi bila yeye. Basi bibi bwana akaendelea kumbembeleza dada yake ambaye ni Alice. Alice bwana ndiye mkubwa ambaye anayesimamia mambo yote, au ukiachana na baba yao ambaye ni mfanyabiashara mkubwa. Na Alice ilibidi bwana aweze kumsikiliza mdogo wake na kuweza kumkubalia kitu ambacho anachohitaji, kwa sababu hata kama afanyaje tayari mtu kashaweza kumpenda na yeye tayari aliona hana namna yoyote kuweza kupata moyo wa Jose. Hivyo tu. Sasa basi akawa amekubaliana na mdogo wake kwamba kama ni mahusiano yake yeye na Jose basi anaweza tu akaendelea, wala hakuna shida yoyote. Akamwambia mimi naomba tu uje naye hapa niweze kumwomba msamaha, lakini pia unafahamu mimi ni binadamu bwana, ninakoseaga pia, kwa hiyo naomba uje umlete tuweze kuongea naye. Akamwambia kweli dada umekubali? Akaweza kumkumbatia sana kwa sababu hakuweza kutegemea kitu kama hiki, na akaweza kumwambia wala hata usipate wasiwasi, wewe tu njoo naye. Basi amani ikaweza kurudi ndani ya nyumba kama kawaida. Wanakuambia ndugu, ukiona wanagombana wewe chukua jembe nenda kalime, kwa sababu watapatana muda ambao wewe haupo, afu ukija kurudi watakuona wewe ni mchawi. Ndio Waswahili hivyo wanavyokuambia maneno yao. Basi bibi akamwambia basi naomba umlete wala hata usichelewe. Basi bwana, mambo ndio hivyo yanavyoenda mchaka mchaka. Tukiwa tuko tunamalizia katika kipengele hiki cha mwisho. Zaidi ya yote ni kukumbusha tu kwenda kusubscribe kama bado hujaweza kusubscribe, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinapoweza kuingia katika channel. Kumbuka kila siku tunapandisha video mpya, kila siku tunapandisha video ambayo tutakuhakikishia itakuelimisha, lakini pia itakupa burudani na wakati mzuri zaidi katika maisha yako. Basi bibie bwana, hii ni siku nyingine ambapo tunamuona alikuwa yuko akiongea sasa na Jose na kuweza kumwomba msamaha na kumwambia kiukweli, naomba unisamehe sana na naomba tu uweze kunikubali kama shemeji yako, kwa sababu mimi ni binadamu ambaye nakosea, naomba uniwie radhi kwa yale ambayo nimeweza kuyafanya. Jose akamwambia hamna shida, nimekuelewa na pia nimeweza kukusamehe na yote ambayo yameweza kutokea basi mimi nimeweza kuyasamehe. Wanasema yanayopita si ndwele bali tugange yajayo. Bibie basi ambaye ni Alice akamwambia naomba unisamehe kwa tabia zangu kiukweli, na pia ninaomba uweze kumpenda mdogo wangu kwa sababu pia nakupenda. Basi bwana, ikabidi tuweze kutabasamu na kufurahi. Of course bwana, tayari amani imeshaweza kurudi ndani ya mjengo, lakini bibi ambaye ni Alice ilibidi tu aweze kukubali kwamba Jose hawezi kuwa naye, na akabidi sasa kumwachia mdogo wake ambaye ni Gigi. Lakini Jose alimwambia mimi nimekusamehe na kila kitu kiko vizuri na wala hakuna shida yote. Basi Alice alimwambia basi mimi nashukuru, lakini zaidi ya yote jamani, hebu ngoja kwanza nikawaandalie chai ili muweze kupata mambo mazuri wakati mambo mengine yanaweza kuendelea. Basi bibi ambaye ni Alice ikabidi aweze kuinuka na kuendelea jikoni, akamwambia jamani nakuja sasa hivi. Basi mchongo ndio unaweza kuishia hapa hapa sebleni bwana, waliweza kubakia bibi ambaye ni Gigi pamoja na mwamba huyu ambaye ni Jose. Basi kapiga story mbili tatu, lakini zaidi ya yote bwana, amani iliendelea na baadaye wakaja kuwa katika mahusiano sasa ya mume na mke. Zaidi ya yote, kingine ambacho napenda kuweza kukushirikisha mpenzi mtazamaji wangu ni kwamba usisahau kushare video hii kwa rafiki zako ambao wanaopenda vitu vizuri kama hivi, ili pia waweze kuwa na wakati mzuri. Asante sana, karibu tena, natumaini upoa uko salama kabisa. Karibu tena, tuendelee kuwa pamoja katika kazi nyingine ambazo zinazoendelea katika mjengo mkali huu. Asante sana, asante sana.